Assalamu alaikum na karibu kwenye chaneli ya Tukikuze Kiswahili, na tunaangazia ama tunalijibu swali la mabadiliko katika hadithi ya Harubu ya Maisha ambayo imeandikwa naye Paul Ganga Mutua. Tunatoa majibu kuhusu video ya awali ambapo tulikuwa na swali kuhusu mabadiliko yanavyojitokeza katika tamthilia, katika hadithi hii, samahani, katika hadithi hii. Kwanza, kuna mabadiliko katika ndoa ya Kikwai na Mama Mercy. Kikwai katika zile fikra zake ama ule usimulizi wake anasema kuwa miaka 4 iliyopita kila kitu kilikuwa raha. Sasa hivi ndoa yake imejaa mgogoro. Awali, japo mshahara wa Kikwai ulikuwa mdogo, haukumtaabisha yeyote. Lakini sasa mahitaji yamezidi baada ya kuzaliwa kwa Mercy ambaye alikuja na mahitaji mengi, si sare ya shule, kalamu, daftari, karo na kadhalika. Kwenye kampuni anakofanya kazi Kikwai pana jipya la kucheleweshwa mishahara. Pia tunajuzwa kuwa mauzo yameshuka kwa namna ya kutisha. Hayo ni mabadiliko. Kikwai anapoachishwa kazi, anaamua kuchukua hatua nyingine, anapiga msasa tawasifu kazi yake. Hayo ni mabadiliko. Mercy anayelia njaa anajitoma ndani ya nyumba na kumwambia babake Kikwai kuwa ameshiba. Anasema kuwa dadi, nashikia nimeshiba. Hayo ni mabadiliko. Tuongeze hoja zingine kuhusu namna mabadiliko yanavyojitokeza katika hii hadithi ya Harubu ya Maisha.